Hebu sikiliza hii audio au hii video ya huyu dada, then baada ya hapo kuna kitu ambacho nitakueleza alafu kitakusaidia kwamba watu mnapaswa kuwa makini na hizi inspiration. Kuna baadhi ya inspiration haziwajengi watu, zinawapoteza watu. Hebu sikiliza alafu nitakwambia kitu.
Much.
Do you want to?
We think too much about what people say. We listen to ourselves too little. You have to listen to your heart. You don't have to look good for people. You don't have to be perfect just because other people want you to be perfect. If your soul is perfect from within, that's all right. This is all what you want. This is all what you need to be. We think
Sasa unaweza ukaona hapa kitu ambacho huyu dada amezungumza, na unaweza ukamgrade kulingana na zile tabaka za maisha au zile hatua za maisha ya mwanadamu, au tunasema the step of human life, the step of human life, hatua za maisha ya mwanadamu. Kwa kifupi, kuna hatua 10 mpaka 11 za maisha ya mwanadamu, na bahati nzuri kuna kitabu ambacho nimeandika kinaelezea kuhusu habari ya step of human life. Wanadamu kuna hatua ambazo wanaziishi katika familia, ndoa, biashara, everywhere kuna zile hatua. Sasa angalia hapa, kwa mfano tu niongee tu juu juu, kuna hatua ya kwanza ya maisha ya mwanadamu inaitwa an empty life, maisha ya utupu. Huyu ni mtu ambaye hana cha kupoteza, hana chochote, hana lolote, yeye hana cha kupoteza. Yeye kwake kila kitu ni sawa tu. Mabaya yakija it's okay, yakija mazuri kwake it's okay, akitukanwa it's okay, asipotukanwa it's okay. Yaani huyu mtu kila kitu kwake hana cha kupoteza. Kama mpo kwenye biashara, biashara ikiingia hasara kwake hamna tatizo. Kama ni kampuni ikianguka kwake ni sawa. Kama ni huduma ikianguka kwake ni sawa. Huyu yupo kwenye tabaka la kwanza linaloitwa an empty life, maisha ya utupu, maisha ya kutokuwa na chochote. Kwa hiyo mtu wa jinsi hii hawezi kufanikiwa katika eneo la aina yoyote. Ili afanikiwe lazima awe na cha kupoteza. Hiyo ni hatua ya kwanza ambako kwenye kitabu changu kile nimekielezea vizuri na jinsi ya kuondoka hapo. Lakini angalia hatua ya pili ya maisha ya mwanadamu inahusu maisha ya chini au local life. Local life, maisha ya mwanadamu ya chini, maisha ya chini. Huyu mtu anaishi katika local life ni mtu ambaye kuna kitu ambacho kipo ndani yake. Kwa wale ambao wanaamini Mungu kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yake. Aidha ameweka biashara, ameweka uchungaji, ameweka ndoa, ameweka familia, ameweka watoto. Kuna kitu ambacho anacho, huyu mtu ana cha kupoteza. Na kwa sababu ana cha kupoteza, huyu mtu anajilinda sana, anajidefend mno sana. Kwa mtu wa hivi sasa ndio anapaswa kuwa na hii inspiration kwamba huhitaji kuangalia watu wanasema nini, huhitaji kuangalia watu wanakuchukuliaje, huhitaji kufikiria watu wanasemaje. As long wewe ni perfect ndani ya moyo wako, as long moyo wako unakwambia wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu perfect, wewe ni mtu sahihi, wewe ni mtu poa, imetosha. As long unajiheshimu mwenyewe, imetosha. Angalia, huyu mtu ni kwa sababu analinda kile alichokuwa nacho. Sasa angalia, mtu wa tabaka la chini, na ukiwa na inspiration za namna hii, huyu mtu hawezi kufanikiwa kabisa, hawezi kupiga hatua kabisa. Kama ni biashara haitakuwa, kama ni huduma haitakuwa, kama ni familia haitakuwa, kama ni ndoa haiwezi kukua. Kwa sababu gani? Angalia, yupo kwenye local life. Yeye anajali mwenyewe tu, yeye anajali familia yake tu, yeye anajali ndoa yake tu, yeye anajali biashara zake tu, yani anajali yeye mwenyewe tu, local life. Lakini angalia, kuna hatua nyingine ya tatu inaitwa general life, hatua ya ushirika, hatua ya umoja. Sasa ili hatua ya kwanza ya mafanikio haianzii kwenye local life, inaanzia kwenye general life. Ni kweli kabisa umejipima, mimi kweli na uwezo ndani yangu, mimi ni perfect, lakini nahitaji kuwa tena perfect kwa mwenzangu ili tushirikiane. Na ndio maana angalia sasa, kuna biashara unafanya huwezi kufanya mwenyewe, unamhitaji jirani yako mshirikiane. So lazima umwangalie mwenzako, usije ukafanya jambo mwenzako likamuumiza alafu mkaharibu biashara.
Kwa hiyo unatoka kwenye masuala ya local life unaingia kwenye ushirika, general life. Unaanza kushare. Unashare idea zako kwa wenzako. Unashare mawazo yako na wenzako. Unashare mambo yako na wenzako uliowachagua. Unaingia pale kwenye ile general life. Sasa ukiwa na akili ya huyu dada, hasa upige hatua. Ukipokea hii inspiration ya huyu dada, ukaiamini, alafu ukaifanyia kazi, huendi popote. Utakuwa ni wa chini, wa chini, wa chini. Hebu msikie tena
Too much about what people say. We think too much about what people say. We listen
kwamba tunafikiria sana kuhusu jinsi watu wanavyosema. Umeona? Kwamba we think too much about what people say. Kwamba mtu anafikiria sana watu wanachokisema. Sikiliza, kama kwa mfanyabiashara lazima usikilize watu wanasema nini ili ujue utawauzia nini. Kwa mtumishi wa Mungu lazima uangalie watu wako wana shida gani, wanalia, wana malalamiko gani, wanalia nini, ili ujue jinsi ya kuwasaidia au mjue jinsi ya kusaidiana. Usipowasikiliza hamwezi kusaidiana. Sasa angalia hapa anachoongea.
to ourselves too little. You have to listen to
Anasema kwamba tunajipa nafasi ya kujisikiliza wenyewe kwa kidogo sana. Tayari local life, kwamba sisi nafasi ya kujisikiliza ni ndogo sana.
your heart. You don't have to look good for people. You don't
You don't have to look good for the people. Kwamba huhitaji kuangalia mazuri kwa watu.
have to be perfect just because other people want you to be perfect. If your soul is perfect from within, that's all right. This is all what you want. This is all what you need to be.
This is all what you want. Kwamba hiki ndio kitu unachokihitaji. Tena katika this is all. This is all what you want. Kwamba hiki ni, maana neno all ni neno ambalo linaweka ujumla kwamba hiki ni vyote, ni kitu ndani ya vyote unavyovihitaji. Kwamba ukiweza kujisikiliza mwenyewe basi ndicho kitu pekee ambacho unakihitaji. Angalia, ndio kitu ambacho watu wengi leo hii kinawazuia, especially Africa. Waafrika ni wabinafsi mno. Waafrika ni wabinafsi sana. Ni changu, yani wabinafsi mno. Ndio maana hawaendelei. Una jambo jema, tafuta watu wa kushare nao msaidiane.
We think too much about what people say. We listen to ourselves too little. You have to listen to your heart. You don't have to look good for people. You don't have to be perfect just because other people want you to be perfect. If your soul is perfect from within, that's all right. This is all what you want. This is all what you need to be. We think
Mfano mdogo sana. Mfano mdogo sana. Unakaa pale nyumbani na baba yako, na mama yako, na dada zako au kaka zako au wadogo zako, labda na house girl. Alafu ukajiangalia wewe mwenyewe, ukajipenda mwenyewe tu, ukajifikiria mwenyewe tu. Unafikiri hawa wanaokuzunguka watakuchukuliaje? Angalia, chuki itaanza, chuki itaanza, chuki itaanza. Kumbe ilifaa ujiangalie wewe mwenyewe pamoja na wanaokuzunguka. Ndiyo maana Yesu akasema hivi, mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya kufanikiwa, lazima utoke kwenye local life uende katika general life. Kuwa makini sana na hizi inspiration hizi. Kuwa makini sana na hizi inspiration. Usipoangalia utapotea na zitakupoteza. Barikiwe sana. Amen.